This is Missing, But Not Forgotten.
Wakati Freedom anaendelea reset his network, ningeomba pia nimtambulishe Amsha Gumzo. Jamani, Amsha Gumzo ni rafiki yetu, ndugu yetu, mshikaji wetu. Amsha Gumzo yeye huwa anafanya kazi ya kurekodi na kutengeneza hizi rekodi ama podcast za hizi session ambazo huwa tunafanya. Ni mjasiriamali na anafanya kazi nzuri sana ya kutengeneza hizi audio, na bei zake ni bei elekezi ambazo hazina maumivu. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anakuwa na session au anataka kutengeneza tu podcast bila kujali whether ni session ya Clubhouse or whatever, unaweza ukamtafuta Amsha Gumzo alafu ukazungumza naye na akakusaidia. Na ni mtu ambaye yuko very cooperative, kile ambacho ukijui yuko tayari kukusaidia na kukuongoza nini cha kufanya. Nimeona nimtambulishe Amsha Gumzo kwa sababu mara nyingi huwa anatusaidia kufanya hii kazi alafu hatujai kumpa credit zake na si vizuri. Nashukuru sana. Freedom, unanisikia? Wacha tumsubiri Freedom arudi. Amsha Gumzo, kwa nataka nikupe nafasi ya upendeleo wakati tunamsubiri Freedom arudi. Ujitambulishe tu mwenyewe hapo, na kama unataka kutaja specifics za kazi zako pia you are okay to do so wakati tunamsubiri Freedom arudi.
Asante sana brother, Mungu akubariki sana kwa hilo. So kama alivyosema kaka Benito, naitwa Amsha Gumzo au Latiankira, wengine wananifahamu kwa jina hilo. Endapo utakuwa una session kwenye Clubhouse na ungependa iwe recorded, iwe mixed na iwe mastered, pamoja na kutengeneza graphics kwa ajili ya kuipromote labda kwenye Instagram, Facebook na social medias nyingine za kuambia watu kwamba inapatikana sehemu fulani, wakasikilize room nzima ilivyokwenda. I'm your guy, na bei zetu ni nafuu sana. Kwa hiyo please tuwasiliane ili tuweze kugawana utajiri, ndugu zanguni. Mungu awabariki sana.
Thank you very much for that. Freedom, umerudi?
Kaka, nimerudi.
Asante. Loud and clear tunakusikia. Amsha Gumzo, press play. Freedom, tafadhali endelea.
Aya. Kwa hiyo mahakama ikanipa haki ya dhamana, ikasema upande wa pingamizi la serikali alikuwa na mashiko, kwa hiyo mimi nikadhaminiwa, nikapewa haki ya dhamana na mahakama. Mahakama ikahitaji mdhamini mmoja atakaye saini bondi ya shilingi milioni 2. Na baada ya hapo akaitwa huyo mdhamini, nikaulizwa unaye mdhamini? Nikasema ndio. Akaitwa hapo nje, akaingia jamaa mmoja, simjui hanijui. Akaulizwa baadhi ya details zake, akaeleza pale, kaulizwa yeye ni nani yangu. Alinichekesha kimoyomoyo, alisema tumeoa sehemu moja, kwamba mimi ni mume mwenzake, yani wote tumeoa nyumba moja. Kwa hiyo akakubaliwa. Mahakama ikasema sasa, nenda akatoe photocopy kitambulisho chako ukilete hapa. Kwa hiyo akawa details zake zote zikawa zimeandikwa hata kwenye kesi proceeding, hizo details zina na vile alivyoandika. Ondoka kwenda kutoa photocopy, mimi nikarudishwa kituoni. Ninaamini bado ninasikika kaka Ben.
Unasikika, na nimepewa tu angalizo hapa nikukumbushe kwamba endapo ukiona tena hatukupati, basi zoezi liwe tu lile kwamba unatoka unafunga Clubhouse alafu unarudi tena, ili yani nimeambiwa tu nikukumbushe hapa ili wote tuwe aware of what is happening. Asante, endelea Freedom.
Nikarudishwa kituoni pale, kwa hiyo nasubiria muda wowote nije nichukuliwe, kwa sababu nilikuwa na hakika kwamba tayari nimeshadhaminiwa. Ghafla saa 5, ilikuwa ni saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, kimya. Akaja karani, akaja akaniambia, yule karani ni mwanamke mmoja wa Kichaga hivi. Akaja akaniambia, bwana, umemsababishia mwenzako matatizo. Nikamwambia mwenzangu nani? Akasema yule aliyekuja kukudhamini umemsababishia matatizo. Alafu akaondoka. Namuuliza nini, akaondoka. Ila aliniambia kwa siri sana, polisi wasisikie, kwa sababu nilikuwa sijawekwa kwenye kile kiloka. Basi akaja askari yule mwendesha mashtaka akaniambia, wewe unafikiri mipango yako sisi hatuijui? Unafikiri unaweza kutuzunguka sisi? Wewe unaweza kutuzunguka sisi? Basi kwa hiyo akawa akanitukana pale, akasema mipango yako unajifanya kwamba wewe unajua kuliko sisi Na nini, maneno mengi. Sasa kumbe baadaye nilikuja kugundua kwamba walienda kumtisha na kumharasi yule jamaa aliyejitokeza kunidhamini pamoja na yule askari yule aliyenipa msaada. Na baadaye huyu askari wakati kesi inaendelea alikuja kuhamishwa, muda si mrefu alihamishiwa Mafia, na akaja pale mahakamani siku ya kesi yangu, akaja akaniambia, bwana, nimehamishiwa Mafia, lakini nina imani bado tutaonana. Ishu yako imenipa shida sana, imenitesa sana, sitaka nisahau, lakini pole, ninaamini wewe endelea kumwamini Mungu na Mungu atakusaidia. Kwa kweli alinitia moyo sana, kwa sababu pia yeye alikuwa ni mtu ambaye ameokoka, alikuwa anasali, alijitambulisha kwangu kwamba alikuwa anasali kanisa la TAG. Kwa hiyo alihamishwa pale muda mwingine. Siku ya pili asubuhi mapema saa 2 gari ikaja ya polisi ikatuchukua ikatupeleka gerezani, kwa sababu mimi nilikuwa mahabusu. Gereza linaitwa Mng'alu, liko Kibiti vijijini huko, ni kama kilomita 16 17 kutoka pale wilayani. Kwa hiyo ni porini kweli kweli. Ni gereza ambalo ni la kilimo na lina wafungwa wachache kuliko mahabusu, lakini ni kwa kweli ni gereza dogo, ni gereza dogo sana, lakini ni gereza lenye maisha yasiyoweza kuandikika kwa kalamu. Ni gereza ambalo ukiliona kwa nje ni kama kanyumba ka mtu kwa sababu kalikuwa kamejengwa wakati huo na matofali ya kuchoma. Ndio gereza la wilaya, lakini kamejengwa na matofali ya kuchoma. Ukikaangalia ni kama kanyumba tu ka ovyo ovyo, lakini ndani kuna selo moja yenye uwezo wa kuingia watu 35, lakini tulikuwa tunalala watu 100 na mpaka saa nyingine 140, 160. Lakini kuna selo nyingine ya mabati ambayo walikuwa wanalala wafungwa waaminifu. Wafungwa waaminifu maana yake wale wanaoonekana wana vifungo vidogo lakini hawana dalili ya kutoroka. Hilo selo la matofali ndo walikuwa wanalala mahabusu wote, ambalo pamoja na mimi niliingia pale. Kama ambavyo nilisikia kuna mtumishi wa nani kaka nani alikuwa anasimulia juu ya maisha yake ya gerezani, vile alivyoingia.
Kaka Mwaipaya.
Yes, kaka Mwaipaya, vile alivyokuwa anasimulia, alikuwa anasimulia maisha yangu kabisa, niliyoyaona, niliyo experience, niliyoyaishi. Mwanzoni ukiingia gerezani ni kama umeingia shimoni, yani kwanza watu unawakuta wote kama wanafanana hivi, yani wanafanana fulani, kuanzia rangi, sauti na hata ile flow yao ya kuongea. Wana vitisho kama vile wewe ukiingia pale mnyonge mnyonge unaweza ukafa pressure. Kwa hiyo mimi niliingia pale, nilipokelewa. Nilikuwa na Biblia kwenye begi langu, kitu ambacho mara zote huwa nakumbuka kusafiri nacho ni Biblia. Kwa hiyo wakaniuliza, wewe hii Biblia umetoa wapi? Kaambia ni ya kwangu. Ehe, wewe unasali kanisa gani? Nikawatajia. Ah, kumbe wewe mlokole? Nikaambia ndio. Basi kidogo nilipokelewa, sio vibaya sana, lakini utaratibu wa kuvuliwa nguo zote ulikuwa vile vile, utaratibu wa kurukaruka kichura, utaratibu wa kuambiwa maneno makali na watu wasiostahili, vijana wadogo lakini wana matusi kweli kweli. Lile gereza hakukuwepo na mfungwa wala mahabusu aliyekuwa anafanya ibada yoyote, iwe ni kuswali au ni kusali, kwa maana ya Waislamu, Wakristo wote walikuwa hawafanyi ibada yoyote. Na lilikuwa lina ndani ya selo watu wanavuta bangi, wanavuta sigara. Ukiingia selo ni kama vile, yani ukiwa nje ni kama vile usiku utafikiri selo linateketea.
Kwa sababu ile ni gereza la kempu na watu wanapata hayo madawa kulevya huko shambani, wakienda shamba kulima. Baadaye wafungwa walikuwa wakinipa ushuhuda kwamba wakati mwingine walikuwa wananunuliwa na askari, na ni kitu ambacho hata mimi baada ya kufungwa nilikuja kukishuhudia, ni kwamba wanawanunulia bangi na sigara ili waweze kufanya kazi na wasitoroke, kwamba bangi na sigara ndo zinawasaidia wafungwa wafanye kazi sana bila kukumbuka kuwa na mawazo ya nyumbani au nini. Kwa hiyo pale ni gereza nililopelekwa, kwa kweli niliishi maisha ya magumu kwa sababu nilikuwa na stress kubwa kwamba familia yangu sasa haijui kokote nilipo, na juhudi zote ambazo nilijaribu kufanya hata wajue hakuna, na mimi sijui kinachoendelea kwenye biashara zangu. Na biashara kwa kweli nilikuwa ni mimi na mke wangu. Mke wangu ndo alikuwa kama mhasibu, kwa sababu cheki tulikuwa tunasaini mimi na yeye. Na saini cheki nyingi nyingi niliziacha tu nimesaini upande mmoja, kwamba ilikuwa inahitaji tu signature yake na kuweka kiasi ili pesa zichukuliwe. Hilo kidogo nikawa nadhani kwamba biashara zinaweza zikawa zinaendelea, lakini wapi nilipo, na huyo aliyekuwa mke wangu alikuwa ni raia wa kigeni. Angejisikiaje atakapoona kwamba mimi sionekani na sipo, na atachukua hatua gani? Mimi obviously nikawa najua kwamba watanitafuta na watanipata tu. Nilikaa gerezani kwa muda wa miezi 6, miezi 7 bila taarifa ya familia, bila kupata details zozote. Nimesema miezi 7 ili niweze kukumbushia kitu ambacho kilitokea mahakamani hiyo miezi 7. Hiyo miezi 7 ilipofika nikaambiwa na mahakama kwamba niliomba mimi kwamba nijidhamini. Hiyo miezi 6, miezi 7 kwamba mimi nimeshakaa gerezani vya kutosha, upande wa mashtaka hujakamilisha upelelezi. Mimi ni mgeni kwenye wilaya hii. Mdhamini wangu niliyemleta nilipata taarifa kwamba ametishiwa na kupigwa sana na maskari mpaka amekimbia na hajulikani alipo, na mimi mwenyewe sikuwa najua aliko, na yule aliyekuwa amemtafuta hajui aliko. Kwa hiyo mimi ninaiomba mahakama yako iniamini, inidhamini, kwa sababu kama upelelezi haukamiliki miezi 7, ni kesi inaonyesha wazi kwamba hiyo kesi haikuwepo, na kama ilikuwepo ndo inapikwa na haijaiva. Sasa ili kesi yao iive, mimi naomba mahakama inidhamini. Mahakama ikanikatalia, nikakosa dhamana, nikaendelea kukaa gerezani, nikaendelea kumwomba Mungu. Lakini niseme kitu kingine kwamba baada ya kuingia pale gerezani nilianzisha huduma, tukawa tunafanya ibada ndani ya gereza lile. Tukawa tunafanya maombi, kusoma Biblia. Nikawa ni jina likabadilika, nikawa naitwa mchungaji. Mpaka kesho watu waliobahatika kuniona kwenye mazingira yale, wananitambua kwamba ni mchungaji, mchungaji, mchungaji basi. Kwa hiyo nilianzisha huduma pale, watu tunafanya maombi, watu wanaachiwa, mahabusu wanaachiwa, wafungwa wanakaa, tunafanya maombi, hivyo maisha yanaenda. Na binafsi yangu mimi nilikuwa nikimuona Mungu peke yake kwenye maisha yangu. Niliona watu wote hawapo sawa, lakini niko na Mungu. Kitu ambacho hakikunikatisha tamaa ni kwamba japokuwa dunia nzima haikuwepo pale nilipokuwa, japokuwa familia yangu haikuwa pale nilipokuwa, na sijui inaendeleaje, mimi niliondosha mawazo huko, nikasema sintawaza yanayoendelea huko nje, badala yake nitawaza yaliyoniweka hapa na nitawaza mbele, kwa sababu ninajua mbele ndiko ninakoelekea na huko nilikotoka sijui kinachoendelea. Wenyewe watafanya kwa sehemu yao na mimi ninafanya kwa sehemu yangu. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi ya kumtumikia Mungu kule kule gerezani, nikawa ninaongoza ibada mwenyewe, ninahubiri mwenyewe, ninafanya maombi mwenyewe, naombea watu hivyo. Tukaanzisha huduma pale, kanisa likawa na watu 10, 16, baadaye tukafika mpaka 30 na kitu baada ya wa Ethiopia fulani kuingia pale gerezani na wakanifundisha kilugha chao, tukawa tunasali nao kanisani. Kwa hiyo leo naweza kuongea japo kwa uchache sana lugha ya Amharic pamoja na kuimba na kuomba kwa lugha yao. Nimejifunza gerezani lugha ya Amharic pamoja na lugha ndogo ndogo, Awasa, Oromo, hizo lugha zao na nimezijulia kule kule gerezani. Baada ya hapo wakaja wageni mwezi wa 10, mwezi wa no, ulikuwa ni Ni mwaka 2020, mwezi sikumbuki, naomba niache hapo kwa sababu tarehe nyingi sinazo kwenye data yangu huku kichwani. Wakaja wageni, lakini kati ya wageni waliokuja walikuwa ni pamoja na mkuu wa upelelezi wa wilaya, mkuu wa upelelezi mkoa, pamoja na jaji, ujumbe kutoka ofisi ya jaji mkuu Dar es Salaam. Walikuwa wakitembelea kwenye magereza ya mkoa Pwani. Kwa hiyo wakapita na pale gerezani. Sasa walipokuja mimi nikaona ndo fursa ya kusema, kwa sababu nilikuwa nimeandika barua chungu nzima sehemu mbalimbali za kulalamikia upelelezi usiokamilika. Nimeandika barua kwa hakimu mfawidhi, nimeandika barua kwa mpelelezi mkuu wa mkoa, nimeandika kwa sehemu mbalimbali, lakini baadaye nakuja nilivyoendelea kukaa pale gerezani, waliponiamini wakajua mimi ni mtu mwaminifu, wakaniweka admission, nikawa nasaidia kazi za kuwasajili wafungwa na mahabusu wageni na kadhalika, kwa sababu askari walikuwa wachache. Kwa hiyo mimi nikaaminika, nikawa nawasaidia kufanya kazi za askari, nikawa nazifanya admission. Nikaja nikagundua zile barua zote nilizokuwa naziandika zilikuwa zinahifadhiwa, zilikuwa hazitolewi, haziondoki. Nilikuwa na saini, lakini zimebaki pale pale gerezani, hazikwenda popote. Nilipogundua hilo niliumia sana. Lakini sasa walipokuja wale wageni ndio nikajaribu kueleza sasa kilio changu. Nikamweleza jaji, nikamweleza Mashimbi yule, nikawaambia, niliongea kwa ukali sana siku ile, nikarudia tena ile kauli yangu kwa Mashimbi kwamba nitakushinda duniani, kushinda mbinguni, kwa sababu Mungu yuko pamoja na mimi, na wewe unayezungumza uongo.
Freedom, bado tunapata tatizo sana kukupata. Hii network leo inatuangusha sana. Amsha Gumzo, naomba unotice haya yanayoendelea ili uwe unakumbuka kuweka pause hapa ambapo anapotea, alafu uendelee pale ambapo anaendelea tafadhali. Felicity,
Nilikuwa nataka kama ananisikia Freedom afanye vitu viwili.
bila shaka mwelekeze.
Cha kwanza anaweza akaamua kurestart simu yake, kuzima na kuwasha. Always itaanza na strong signal, kwa hiyo inaweza ikatusukuma kidogo. Cha pili, kama ana simu nyingine ambayo ana mtandao mwingine, basi aji hotspot ili network iweze kuwa vizuri.
Asante sana dada Felicity kwa ushauri. I hope Freedom umemsikia dada Felicity
Nawapata.
hapo, unatupata eh? Alright. Kuna ushauri umetoka hapa kabla hujaendelea niseme kwamba kuna ushauri wa kwanza umetoka ikitokea tena hili tatizo unaweza uka restart simu yako ili tuanze afresh ili kupata probably a stronger network signal. Na ushauri wa pili umesema kama una simu nyingine au device nyingine ambayo inaweza ika provide internet, unaweza ukawasha ili upate a hotspot na probably ikawa ina a much more stronger network signal. Na ushauri mwingine umetoka kwamba unaweza kama una VPN basi uwashe VPN ili kuepuka kama in case unakuwa targeted usiweze kuzungumza, then unaweza kubypass hicho kihunzi. Kwa hiyo kama umetusikia ushauri huo tafadhali, kwa sasa kwa sababu tunakusikia, naomba uendelee.
Sawa kaka, nimesikia na mimi nimebadilisha, nime switch kwenye sim card nyingine, kwa hiyo nazo mbili hapa. Kwa hiyo ngoja tujaribu mtandao mwingine huu. Ninaamini ninasikika vizuri.
Unasikika vizuri kabisa, tafadhali endelea.
This is Missing, But Not Forgotten.
Yes, kwa hiyo upelelezi ulikamilika, nikasomewa maelezo. Nilipoenda mahakamani kusomewa maelezo ya awali, upande wa mashtaka ukaomba kubadilisha mashtaka na wakabadilisha mashtaka, wakanisomea jumla mashtaka 10. Mashtaka 10 likiwemo la kwanza la forgery, la pili procurement false document, na makosa mengine ni ya udanganyifu. Nikasoma mashtaka 10 yote nikakataa, na unfortunately maelezo yanavyoelezwa elezwa ni kama vile mimi nilikuwa Kibiti nikifanya makosa hayo na nini, lakini which is haipo, na mimi nilikuwa sikuwahi kukanyaga Kibiti, ile ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Na namba wanazotumia wanazosema kwamba zilitumika kufanya uhalifu, sikuwahi kuzitumia na sio mimi, na hazijasajiliwa kwa majina yangu, zimesajiliwa kwa majina ya mtu mwingine, huyo ambaye ndiye yule kijana aliyeachiwa. Sasa nikawa shocked, kwa nini walimwachia yule alafu wamenishikilia mimi wananishtaki kwa hili? Lakini kwa sababu nilikuwa nimeshagundua kwamba shida yao ni walipogundua kwamba mimi ni nani, ndo wakaona labda waweke mashtaka hayo ili nisije nikaondoka mikononi mwao nikiwa sijashtakiwa. Tuliendesha mashtaka yale, nikaongea na mashahidi. Mashahidi walikuwa jumla ni mashahidi, walikuwa wamesema wangeleta mashahidi 27, lakini tukawasikiliza mashahidi 11. Baada ya kusikiliza mashahidi 11, kila shahidi anakuja hanijui, kila shahidi anakuja hana, yani inaonyesha ni kama vile walikuwa wanawasiliana na mtu asiyemjua, na mwingine huyu aliyepelekewa document ni mtumishi wa serikali mkubwa tu kwa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo na yeye hamjui aliyemtumia hiyo barua, aliyepokea barua anasema hajui barua ilifika fikaje ofisini, hamjui aliyepeleka barua. Kwa hiyo kikawa kama ni kitu mimi sikielewielewi, lakini baadaye nikawa nimezungumza na mashahidi 11. Shauri likahamishwa kutoka mahakama ya wilaya ya Kibiti likapelekwa mahakama ya wilaya ya Utete, kwa sababu mahakama ya wilaya ya Kibiti ilipata jurisdiction yake mwezi wa kwanza mwaka 2020, kitu kama hicho, Januari ndo ilipata jurisdiction yake. Kwa hiyo shtaka lile likahamishwa, mashtaka yale yakahamishwa yakapelekwa mahakama ya wilaya Utete, nikahamishwa na gereza nikapelekwa gereza la Utete, ambako nako ndo kulikuwa na changamoto na kulikuwa na shida na mateso kuliko gereza la Kibiti. Mateso, nikijaribu kusema mateso ninajaribu kugeneralize, lakini nikikusimulia maisha ya gereza ambalo, hebu mtu mmoja achukue picha hii kwamba kwanza gereza chumba kimoja cha kuingia watu kama 7, kuna watu 38 40. Alafu hicho chumba hakina madirisha makubwa, kina vidirisha vidogo viwili. Alafu hicho gereza hicho kichumba kinavuja, mvua ikinyesha kinavuja, mabati ni mabovu yamechakaa. Alafu hakuna, chumba hicho kina magodoro matatu madogo yaliyochanika chanika, matatu tu, magodoro matatu yaliyochanika chanika, mabovu, vumbi tupu, yanachawa. Alafu na hayatumiki kwa sababu watu wanalala kwenye sakafu, na ukibahatika kulala kwenye sakafu, hata kile alichokuwa akisema mtumishi wa Mungu Mwaipaya juzi kwamba ni Maandazi Road, Maandazi Road ilikuwa ni Kibiti, huku Utete kote ni Maandazi Road. Yani hakuna kwamba huyu ni Nyapara, huyu sijui ni Kierere, sijui ni wote, inabidi muwe aina moja na hamna jinsi, kwa sababu ndivyo ambavyo mkuu wa gereza lile alikuwa anaendesha. Ni mkuu wa gereza alikuwa ni kijana tu, ni mtu ambaye ni kama 30 na kitu, anaingia tu na ndala kwenye, anaingia na ndala pale, anaanza kuwafolenisha, anaweza kuanza kuwapiga tu makofi bila sababu, akaanza kuwatukana tu matusi ya nguoni nini nini. Na nafika pale, unfortunately, kumbe akawa na taarifa zangu nyingi kweli, ameelezwa wewe na taarifa zako sijui nini kwa sababu nilikuwa naanza kucomplain kwake kwamba mimi mazingira haya sio rafiki kwangu mimi kuishi. Hatuwezi kulala namna hii. Mimi nimelala hapa usiku mmoja, lakini sijalala nimekaa. Na huko nilikotoka, well, kulikuwa ni gerezani, lakini hakukuwa na mazingira haya. Lakini si haki kunilaza mimi jinsi hii. Niliambulia matusi si ya kawaida, nilipigwa makofi si ya kawaida mbele za watu. Nikaambiwa na wewe unajifanya mchungaji, taarifa zako tunazo, wewe ni fulani. Nikatajua kabisa na jina lile ambalo kwa hakika ndilo ambalo lilipelekea watu hata wale polisi kunitreat vibaya na nini. Baadaye nikaendelea kuhudhuria kesi pale mahakama wilaya ya Utete. Sasa nilipoenda mahakama wilaya ya Utete nilitambua issue moja, kwa sababu nimekaa gerezani muda wote huo, Ndugu zangu wote hawana taarifa na sijapata njia yoyote ya kutoa taarifa. Askari, kila askari ninajenga naye urafiki anaweza kukukubalia leo kwamba bana, haina shida, hiyo namba iandae, nitakuja kuchukua. Lakini akitoka, nafikiri walikuwa na kama wanawasiliana, wakishaambizana akija kwako anakuambia bana, acha tu mazingira haya, sijui nini, wanatafuta tu sababu basi. Kwa hiyo miaka zaidi ya miwili, miaka karibu miwili sasa, nilikuwa sijapata mawasiliano yote na ndugu zangu, sijatembelewa na mgeni yote gerezani, sijajua chochote kinachoendelea nje. Nilichokuwa najua nilikuwa na Mungu tu gerezani. Sikuwa na watu, sikuwa na mtu, sikuwa na kiumbe chochote gerezani tofauti na Mungu. Nilikuwa nikigeuka kushoto na kulia, ninasema Mungu, sioni chochote, lakini ninakuona wewe tu, na ninajua wewe uko pamoja na mimi. Watu wote wameondoka kwenye maisha yangu, wewe bado upo. Kwa hiyo nilikuwa na matumaini, nilikuwa naishi kwa matumaini, japokuwa wakati huo nilikuwa nimepungua sana sana sana, na nilikuwa nimeugua magonjwa mengi mno. Nilikuwa nimeugua vidonda vya tumbo sugu mpaka ninatapika damu, na nikawa ninatibiwa hospitali mpaka hospitali ya wilaya Kibiti nilitibiwa, nikaja nikatibiwa tena hospitali ya wilaya ya Utete ambako ndo kwenye makao makuu ya wilaya Rufiji. Baadaye kutokana na maisha ya pale gerezani wakashauri sasa, hospitali ile ikashauri kwamba nipelekwe hospitali ya Muhimbili kwa matibabu zaidi, kwa sababu nilifika hatua ninatapika damu alafu nikienda chooni ninaharisha damu. Sasa nikawa nimebaki hakika ni kama nyama ya mbuzi tu, uzito wa nyama ya mbuzi, mtu anaweza kuelewa nikitumia neno hilo, japokuwa si zuri sana, lakini ninataka mtu apate picha vile nilivyokuwa nimebaki. Kesi iliendelea, nilipofikishwa mahakamani pale nikaomba kuraise hoja kwa sababu mashahidi, kesi yangu ilikuwa imesikilizwa mashahidi kadhaa. Hata Januari wakati imepata jurisdiction iliendelea kusikiliza shauri langu mpaka mwezi wa 3 ambapo ndo tulihamishwa rasmi kupelekwa Utete. Kwa hiyo sehemu ya mashahidi kwenye kesi yangu ilisikilizwa na jurisdiction in proper jurisdiction ya mahakama wilaya Kibiti. Na wakati nashtakiwa nilishtakiwa kwa mahakama wilaya Rufiji, ambao ndiko sasa nilikokuwa nimepelekwa sahihi kwamba mahakama wilaya Rufiji. Nikaraise hiyo hoja nikamwambia Mheshimiwa Hakimu, ninadhani kwamba hapa tuko nje kidogo ya taratibu za kimahakama kwa sababu nilishtakiwa mahakama ya wilaya Rufiji. Lakini baada ya mahakama ya wilaya Kibiti kupata jurisdiction yake bado iliendelea kusikiliza mashahidi wawili kwenye shtaka langu. Kwa hiyo ni kama hii kesi imeharibika, imeshasikilizwa na jurisdiction mbili tofauti, mahakama ya wilaya Rufiji na mahakama ya wilaya Kibiti. Hilo hakimu unasemaje? Upande wa serikali kuulizwa hawakuwa na majibu yaliyonyooka, wakajibu tu kwa jeuri, wakasema huyu tunamjua huyu ni mlalamikaji tu, anatafuta tu namna ya kukwepa makosa yaliyoko mbele yake na nini. Wakashindwa kujibu, lakini hakimu unfortunately akawabeba akawapa ushindi, akasema bado mahakama yake iko sahihi kuendelea kusikiliza shauri lile. Tukasikiliza kesi mpaka tukaenda kwenye utetezi, nikaonekana na kesi kwenye kufunga ushahidi, nikaambiwa nina kesi ya kujibu, nikatakiwa kuingia kwenye utetezi. Yes, nikajiandaa kwa utetezi, nikaenda nikajitetea almost 4 hours, 4 point something hours, masaa kama 4 na kitu, nikajitetea pale, nikajua hakika mimi ninakwenda nyumbani, ninaachiwa. Lakini mwisho wa siku mahakama ikaja na hukumu yake kwamba makosa 4 upande wa jamhuri umeshindwa kuthibitisha na umethibitisha makosa 6 kati ya niliyoshtakiwa nayo. Kwa hiyo nitahukumiwa miaka 7 kila kosa, jumla itakuwa ni miaka 42, lakini vifungo vinaambatana. Kwa hiyo nikatakiwa kutumika kama mfungwa kuanzia tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2020. Tarehe 9 mwezi wa 10 2020 ndo nilihukumiwa kama mfungwa, na baadaye wiki chache mbele nikahamishwa gereza, nikapelekwa gereza la Ukonga Dar es Salaam kwa oda ya hospitali kwamba niende nikatibiwe kwa sababu hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Lakini niseme kidogo kuhusu hali ya ufungwa wa gereza la Utete ambako nilikuwa nimeshikiliwa baada ya kuhukumiwa. Ni kwamba baada ya magereza kuambiwa yajilishe, na hii nili experience tangu kule Kibiti, magereza zilipunguza lishe, zilipunguza chakula. Yaani gereza la Kibiti kwa mfano, kile chakula walichokuwa wanapewa wafungwa kilipunguzwa kiwango, lakini pia hata quality ya chakula ilishuka, kwa sababu si ajabu kula chakula ukakutana na wadudu wale warefu, bongo bongo wale, ugali kipakuliwa tu ukiangalia unawaona, yani unawachambua kwanza ndo unakula ugali. Maharage unaweza ukapata maharage yametoboka toboka kama, yani ukiangalia huku unaona upande wa pili, lakini yana wadudu weupe na weusi. Kwa hiyo mnachambua yale maharage, mnatoa wadudu kwanza ndo mnakula. Kwa gereza la Kibiti na Utete hivyo hivyo. Lakini wakati nimeingia 2018 kulikuwa na ratiba wanakula nyama angalau mara moja kwa wiki. Lakini baada ya serikali kutangaza magereza yajitegemee, ile ikawa haipo, nyama hakuna. Walikuwa wanakula wali angalau mara moja kwa wiki. Baada ya magereza kutangaziwa kwamba inatakiwa ijitegemee, ile nayo ikaondolewa. Kwa hiyo watu wanakaa ni mwendo wa ugali, maharage, na ni mdogo na ni mbichi saa nyingine, na ni mahindi mabovu hivyo, yani uhakika wa kula kwa ufupi haukuwepo. Na gereza lile la Kibiti kwa kweli ilikuwa ni disaster, kwa sababu tulikuwa tunashuhudia watu hasa raia waliokuwa wakikamatwa, raia wa kigeni wa Ethiopia, walivyokuwa wanateseka, kwa sababu walikuwa na mkuu wa gereza anashika tenda za ujenzi. Alishika tenda ya ujenzi wa gereza hospitali ya wilaya ya Kibiti kipindi fulani. Nafikiri ilileta matatizo sana, kwa sababu walikuwa wanapelekwa watu kwenda kumwaga zege usiku na mchana, wafungwa wanafanya kazi, wanarudishwa saa nyingine saa 4 saa 5 usiku tangu asubuhi wakiwa wamekunywa uji. Sijui kama huko walikuwa wanakula, lakini wanarudi wakiwa wamechakaa, wanabeba zege, mikono haina gloves, na ni wale ni raia ni weupe, kwa hiyo ngozi zao ziko very delicate. Wanarudi ngozi zimebaki nyama nyama tu zinaonekana kwenye viganja, kwenye nyayo, kwa sababu hawana viatu, hawana nini, wanaenda wanamwaga zege. Walikuwa wanarudi saa nyingine, mimi nilikuwa nikiingia kwenye maombi ninalia tu mpaka ibada inaisha, mimi ninashindwa hata kujicontrol. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ninashuhudia vitu ambavyo si vitendo vya kumtendea mwanadamu, hata kama angekuwa amefanya kosa gani. Kuna kazi ambazo zinauondoa kabisa kabisa uhai wa mwanadamu ukiwa unaona. Walikuwa hawapewi dawa, unachemshwa mwarobaini, inachukuliwa sufuria inachemshwa mwarobaini, wanaambiwa wanawe miguu na vile vidonda visafishwe kwa mwarobaini, kwa sababu akiamka asubuhi vyote vinatoa usaha. Wengine wanatolewa kwenye masela, wamebebwa kama watoto wadogo, wanalia. Mimi kwa sababu ni watu tuliokuwa nao kanisani, kwa kweli nilikuwa naumia zaidi, kwa sababu nilikuwa ni mchungaji wao na ulikuwa ni wakati wa mimi kuwatia moyo, kuwaimarisha. Nakumbuka Jumapili moja tulifanya ibada ya maagano, tukamwambia Mungu sisi hatutafanya tena ibada tukiwa tumesimama kama mwanzoni, tutafanya ibada tukiwa tumekaa, kwa sababu hatuna nyayo za kusimama, hatuna viganja vya kukupigia makofi. Kwa hiyo tulikuwa tunaimba nyimbo za kuabudu, nyimbo za huzuni, nyimbo za kumlilia Mungu. Kikubwa tulikuwa tunamuomba Mungu kwenye maombi yale abadilishe mtazamo wa mkuu wa gereza dhidi yetu, dhidi ya binadamu. Alikuwa anawaangalia binadamu kama wanyama. Lakini tunamshukuru Mungu, Mungu alijibu yale maombi ndani ya wiki moja. Badala ya mkuu wa gereza kubadilishwa mtazamo wake, alihamishwa kabisa gereza na akapelekwa Kitai. Nilisikia gereza linaitwa Kitai, na alienda kuwa afisa tu wa kawaida, lakini akiwa na tuhuma nyingi za ubadhirifu wa mali za gereza. Na alikuja mkuu wa gereza mwingine mkubwa kuliko yeye, mwenye cheo kikubwa sana. Alitoka makao makuu ya nafikiri idara ya magereza, akaja akashikilia pale mpaka ninaondoka, nilimwacha pale. Kwa kweli mimi niseme kwa ufupi, maisha ya gerezani kwa kipindi ambacho serikali imeamua kwamba magereza ajitegemee ni maisha yanayoondoa ubinadamu, ni maisha yanayoondoa afya ya mtu, ni maisha yanayoondoa maisha ya mtu.
Ni maisha yasiyokuwa rafiki kwa mwanadamu yeyote, hata kama awe ni mtuhumiwa, hata kama awe ni mtu ambaye tayari amehukumiwa, sio maisha rafiki. Kwa sababu gereza la Utete, mkuu wa gereza yeye alikuwa anashika tenda za kuchimba mitaro ya kupitisha. Kulikuwa na mradi wa maji kwa mfano, Ikwiriri, sehemu moja inaitwa Ikwiriri. Wafungwa wanachukuliwa asubuhi, wanaenda kuchimba mitaro barabarani, yani pembezoni mwa barabara. Ikumbukwe kwamba ipo sheria inayokataza mfungwa kuonekana onekana ovyo na raia, yani si sawa, lakini kwake hiyo haikuwa kitu. Wafungwa wanachukuliwa wanaenda kufanya vibarua, saa nyingine wanachukuliwa wanaenda kuchimba mashimo ya nini yale ya maji taka kwenye nyumba za watu, kwa sababu tu gereza limeambiwa lijitegemee. Sasa yeye anakuambia tutapataje hela? Saa nyingine tulikuwa tunakaa gizani, gereza la Utete hakuna umeme, umeme umeisha. Askari wanalalamika, wanasema luku hamna, umeme umenunuliwa 2000. Can you imagine, umeme unanunuliwa 2000? Unanunuliwa, unawekwa umeme saa 4 usiku kwa sababu ili ufike angalau saa 10 10 hapo uishe. Ndivyo tulivyokuwa tunaishi na tunalala chini kwenye sakafu. Ikaja zoezi kwamba kulikuwa na majengo yalikuwa yamejengwa nyuma ya lile gereza kwa jinsi nyingine, kwa uzio mpya, kwa sababu lile gereza lilikuwa ni lile la kikoloni limejengwa kwa mawe. Tukatakiwa tubomoe. Sasa wafungwa wote wamechukuliwa wamepelekwa kufanya kazi za vibarua, ujenzi. Daraja lilikuwa linajengwa daraja huko. Tumebaki mahabusu tu gerezani. Kwa hiyo mahabusu tukashikishwa nyundo, tukashikishwa sururu, tukashikishwa machepe, tuvunje majengo ya zamani ndo tuweze kuhamia majengo mapya. Ndugu yangu, siwezi kusahau ile kazi. Ni kazi ambayo sikuwahi kufanya maisha yangu yote. Kuvunja jiwe la mkoloni kwa nyundo. Kuvunja, kung'oa mabati, kung'oa maselo, kwa ufupi ubomoe, mlundike sehemu. Yaani mnabomoa, mnatenganisha mchanga peke yake, mawe makubwa peke yake, mawe madogo peke yake. Halafu ni mahabusu hapo hujahukumiwa. Halafu ni kazi ya hatari. Kwa mfano kuna mtu mmoja alijigonga akapasua ni kama ugoko sijui. Aliteseka sana yule jamaa, alitibiwa kwa siri sana. Na kwa kweli mpaka nahamishwa kwenye ile gereza nilikuwa nimefanya kazi zaidi ya mfungwa. Yaani wakati nafungwa tayari nilikuwa nishafanya kazi zaidi ya mfungwa. Kwa sababu haikuwa kazi moja, ilikuwa ni kazi ya karibia wiki 3, wiki 4, mwezi, miezi miwili. Kwa sababu baada ya kukusanya kifusi mnatakiwa mkisambaze. Baada ya hapo alfajiri kabla watu hawajaamka mnapangana cheni, mnatengeneza cheni kutoka admission, kutoka nje geti kuu mnapangana pale mpaka ndani ya gereza kule ambako kifusi kimekusanywa. Kwa hiyo mnapokezana yale mawe, yani mmoja anapokea jiwe anampa mwingine mpaka lile jiwe litoke nje ya jela, linapangwa kule nje ili lipakiwe, baadaye lije lipakiwe, likasambazwe sehemu kunakotakiwa kifusi na nini, ambako na kazi ni kazi ambayo pia na mimi nilikuja kuifanya kwa sababu baada ya kufungwa tulikuwa tunajenga bwalo lao. Kwa hiyo mawe yale yale tuliyoyavunja kwa mikono yetu, yale yale nilikuja nikayashika tena nikaenda kujenga bwalo, kusaidia kupeleka kwenye bwalo kujaza sehemu kifusi ili kiweze kujaa na tuweze kuendelea na kazi kama wafungwa. Sijui kama niko sawa hapo nasikika, mpaka ninaona kama kuna kamuujiza Mungu kafanya hapa kwenye issue ya mawasiliano.
Kaka Freedom, nisiwe mkatili nikawakatisha na nachelea kusema uhondo, lakini kwa kukosa neno zuri la kuwasilisha hapo, ninaomba niseme nisiwakatishe uhondo wa kuendelea kukusikiliza. Everyone is very interested na everyone is very touched na story yako. Tafadhali endelea.
Amen. Basi niendelee. Kwa hiyo tulifanya kazi pale kama mfungwa, baadaye nilihamishwa kama nilivyoeleza hapo awali, nikapelekwa gereza la Ukonga sasa, ambalo ndo gereza kubwa. Nilipelekwa hapa kwa ajili ya matibabu ya PUD, zikaanza process za kupelekwa Muhimbili ambazo zilichukua takriban miezi 3 mpaka kukamilika. Nikaanza kwenda Muhimbili, wakacheki, nikawa napewa dawa, nikawa naishi kwa dawa, lakini namshukuru Mungu aliyeniponya. Nikatishe tu kwenye hiyo issue ya matibabu kwa sababu Sitaki niseme sio sababu, nataka niseme kwamba serikali ilishindwa kunihudumia kwa wakati, na nilipotambua hilo nikaomba kwa Mungu pamoja na mchungaji aliyekuwa akiingia gerezani kuja kutufundisha neno la Mungu, kwa sababu mimi sasa nilikuwa ni mchungaji mdogo chini ya mchungaji mkubwa aliyekuwa anatoka wa ukweli, sasa niseme, kwa sababu sikuwahi kuapishwa kama mchungaji, sikuwahi kupakwa mafuta kama mchungaji. Sasa mchungaji wa ukweli alikuja, nilikutana naye Kibiti na ni gereza la Ukonga, alikuwa anaingia mchungaji anakuja anafundisha neno la Mungu. Kwa hiyo asipokuwepo mimi ndo nilikuwa nasimama kwenye kanisa hilo, na nilikuwa kwenye maselo, nilikuwa nafanya naongoza ibada mimi. Mungu, siku moja Mungu aliniponya vile vidonda vya tumbo vikaisha kabisa. Mpaka kesho kutwa sina vidonda vya tumbo, ni kama sijawahi kuumwa, na nilipona nikiwa gerezani baada ya kuona upande wa serikali haukuwahi kuweza kabisa kabisa kwa wakati kunipeleka hospitalini. Nilikuwa napelekwa hospitalini wakati mwingine nimechelewa sana, lakini wakati mwingine unapelekwa hospitalini kwa masharti makali sana. Baada ya kupona nilikuwa nimeandika, nilipofika gerezani pale niliandika rufaa yangu, kwa sababu wakati nimehukumiwa kule Utete nilipewa kabisa judgment yangu na hakimu, na akawa na nikamwambia kwamba nitaenda kukata rufaa. Akaniambia na hata mimi ninakushauri hivyo, kakate rufaa. Aliniambia kabisa, na ndio maana ninakupa nakala yako ya hukumu, lakini mlolongo wa kesi kwa sababu ni kurasa nyingi, mlolongo wa kesi yangu kwa wanaofuatilia ni zaidi ya kurasa 100, ni zaidi ya kurasa 100 na kitu hivi. Kwa hiyo akaniambia kwamba mlolongo ule wa kesi, kwa maana kesi proceeding, utapata baadaye, lakini sasa hivi wewe tangulia tu na hizi. Kwa hiyo niliandika rufaa yangu nikawasilisha mahakamani, na niliwasilisha rufaa yangu mwezi wa pili 2021 ndo niliwasilisha rufaa yangu Mahakama Kuu. Rufaa ambayo ilikuwa na sababu 14 ambazo nilishirikiana na mtu mmoja ambaye nilikutana naye pale gerezani, gereza la Ukonga, ambaye naye alikuwa ni mahabusu kwa miaka 11 kwa kesi ya madawa ya kulevya. Akaniandikia, tukaandika naye, tukabadilishana idea, kile nilichokuwa nakiona na kile ambacho yeye alikuwa anakiona. Kwa hiyo tukaziweka vizuri, tukawasilisha. Baadaye nikaletewa tarehe ya kusikiliza rufaa yangu, na namshukuru Mungu sana kwa sababu wakati wa Mungu ulikuwa umefika. Rufaa yangu ilisikilizwa siku moja, siku ya Alhamisi ya mwezi wa moja kati ya Alhamisi za mwezi wa 8 mwishoni, Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa 8, na mheshimiwa jaji akatoa maamuzi Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa 7 ambayo ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu juzi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza Freedom.
Niseme ndio
Ulisema rufaa yako ilisikilizwa lini? Yani hebu tupe kama ulivyosema Alhamisi ya mwezi wa 8 mwaka gani?
rufaa yangu ilisikilizwa Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa 8. Ninasema hivi kwa sababu sikumbuki exactly ile tarehe, lakini ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi wa 8 na hukumu 2021 juzi.
Mwaka gani? Okay.
No, nisamee, sio mwezi wa 8, ni mwezi wa 6, kwa sababu maamuzi yalitolewa tarehe 1 mwezi wa 7.
Okay. Okay.
Yes, kwa hiyo ni ndani ya wiki moja ile Alhamisi ambayo rufaa yangu ilisikilizwa. Wakili wa serikali alikubaliana na sababu zangu zote za rufaa. Akasema haoni ni kwa nini nimekamatwa, haoni ni kwa nini nimefungwa, na hakuna kiunganishi chochote kati ya mashtaka niliyoshtakiwa nayo na mimi. Yaani hakuna kiunganishi. Inaonekana aliyefanya makosa ni mtu mwingine kabisa ambaye hajapatikana, na mimi niliyeshtakiwa ni mtu mwingine. Na akaiomba mahakama kuniachia huru. Yeye wakili wa serikali alikuwa mdada mmoja ambaye siwezi kumsahau, na alinishangaza kwa sababu alifanya kazi kwa professional yake, yani aliitendea kazi ile professional yake ya wanasheria, kwa sababu hakuwa na cha kupinga kutokana na ukweli wa shtaka hili vile ambavyo mashtaka haya ambavyo yalivyokuwa. Wakati mheshimiwa jaji anatoa hukumu yake Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu juzi, akasema it was poor prosecution. Kwanza ilikuwa ni poor investigation, poor prosecution na poor judgment, kwamba kesi hii ilipelelezwa vibaya, ikaendeshwa vibaya na ikahukumiwa vibaya, na akaamuru kwamba mimi niachiwe huru mara moja kutoka gerezani. Na sikuachiwa tarehe ile moja, niliachiwa tarehe 9 kutoka gerezani. Release order yangu ni ya tarehe 9 kwa sababu ile release order kutoka kwa mahakamani ilichelewa kufika. Kwa hiyo nikatoka gerezani juzi nikatoka gerezani tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka huu, na sasa ndo niko huru, lakini ninataka niseme kidogo hapa, kitu kidogo tu, ili niweze kusikiliza. Na mimi ninatamani sana kusikiliza kama nimejaribu kueleza vile vijipoint ambavyo mtu anaweza kuvielewa kwamba ni sehemu ambazo angependa kuchangia. Mimi nimetoka gerezani, nimekuta kwanza wakati ninaingia gerezani nilikuwa ni mtu ambaye amesajili biashara, kampuni, nilikuwa nimeajiri watu 17, kwa maana ya waliokuwa hapa Dar es Salaam na waliokuwa shambani kwangu kwenye moja kati ya mikoa ya hapa Tanzania ambako nilikuwa nafanya kilimo. Lakini nilikuwa ni baba mwenye mke, mwenye watoto wawili mapacha wazuri sana. Niliwaacha wakiwa na miezi 8 tu tangu wamezaliwa. Lakini nilikuwa na mke mzuri mmoja, raia wa mchanganyiko, sitaki kutaja mataifa yake, ile alikuwa ni mchanganyiko wa nchi mbili tofauti, na tulikuwa hatuko kwenye ndoa rasmi, tulikuwa kwenye mahusiano, lakini alikuwa anaishi kwangu, tulikuwa tunaishi Upanga. Na baada ya kutoka nimekuta kila kitu ni kama hakipo, sio ni kama, ni hakipo kabisa. Hakuna mke, hakuna watoto, hakuna kampuni, ila kuna madeni ya eneo ambalo ofisi ilikuwepo, kwa sababu nina taarifa ambazo sio rasmi kwamba mke wangu alichukua vitu vyote na pesa za benki, kwa sababu nimejaribu kucheki na watu wa benki, nimekuta cheki zilikuwa zinaandikwa mfululizo za kutoa pesa, na zilikuwa zimesainiwa, kwa sababu mimi nilikuwa nimeacha kitabu karibia chote cha benki, karibia nusu ya kitabu cha benki nilikuwa nimesaini upande moja moja, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kusafiri mara kwa mara, sikutaka shughuli za kampuni zikwame, kwa sababu ni mke wangu namwamini, nilikuwa nimesaini sehemu moja ya cheki na sehemu nyingine ilikuwa akisaini yeye anaenda kuchukua pesa. Kwa hiyo nimekuta pesa zimetolewa kwenye akaunti, hakuna hata shilingi moja nyekundu. Lakini nimekuta na pia ofisini hakukuwa na kitu chochote, sio kompyuta, sio laptop. Nyumba nimekuta ilikuwa inadaiwa milioni 7 na kitu, kwa sababu aliondoka alafu akafunga. Lakini mwenye nyumba aliniambia, alikuwa ni Muhindi, akaniambia, bwana, navyokuona sikudai chochote, wewe nenda tu. Nenda. Na alinipa shilingi 10,000 akaniambia hii ya nauli. Nilikuwa na kausafiri, nikakuta kale kausafiri nako kaliuzwa. In short nilikuja ni kama mtu aliyetoka kaburini, lakini nilikuta familia yangu iko kwenye mateso yasiyoweza kuelezeka, kwa maana ya familia ambayo nimezaliwa nayo, baba yangu, mama yangu. Nimekuta wamenitafuta mochwari zote, wamenitafuta magerezani. Kumbe hata Ukonga waliwahi kupita wakati mimi niko huko magereza ya vijijini. Wametafuta Keko, wametafuta Ukonga, wametafuta Segerea, wameenda Muhimbili, wameenda hakuna sehemu ambako hawakukanyaga. Lakini walikuwa sasa na process za kwenda ITV kwenda kupeleka picha, kupeleka nini ili waweze kuweka matangazo. Wakawa wanasema kwamba sisi tutaenda tarehe fulani. Walikuwa wamepanga kabisa na tarehe, na nilikuta taratibu zimeandaliwa. Nimewakuta wako kwenye hali ngumu, walichanganyikiwa, walishangaa, hakuna aliyeamini kwamba niona tena. Walikuwa wameshajua mimi nimeuawa, nimetekwa, nimepotea, na hawakushtuka mapema kwa sababu mimi nilikuwa na utamaduni wa kusafiri bila kuaga.
Kwa hiyo walipoona kama miezi miwili mitatu imeisha hakuna mawasiliano, yule mwanamke naye akaanza kuwasumbua. Wao waliposhtuka wakakuta ni too late. Lakini mimi nimshukuru Mungu kitu kimoja kwamba nimerudi duniani, niseme duniani, nimerudi hapa Tanzania, uhuru uraiani. Niko ni kwanza mimi ninahudhuria, kama mmenielewa ninavyozungumza siko vizuri pia kwenye flow mimi siongeagi hivi, sio flow yangu, na ninajitambua kwamba sio flow yangu. Nina mtumishi mmoja amejitolea, ananifanyia counseling ya masuala ya saikolojia, ananitibu kisaikolojia for free kabisa, japokuwa aliniambia inahitaji gharama, lakini amenisaidia kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu wachache wamenisaidia mimi, kwa sababu sikukuta hata nguo kwangu, sikukuta nguo yoyote, sikukuta hata kanda mbili. Wamenisaidia kwa sehemu hata hapa nilipofika. Hata hii simu ninayotumia kuongea na nyinyi ni mtumishi wa Mungu tu kaguswa akaniambia, bwana mtumishi, wewe itumie hii. Lakini kwa kweli mimi niseme tuna vitu vingi vya kufanya kama Watanzania ambao leo tumebahatika kusikia hiki ambacho nimekieleza japo kwa ufupi. Mimi mwenyewe siwezi wala sijui cha kufanya. Mara nyingi nimemwambia Mungu afanye yeye kwa taifa hili, kwa sababu sisi wanadamu hatuwezi. Sisi wanadamu tutaoneana, tutapigana, tutauana hivi hivi kama ambavyo mambo yanaendelea. Tutatesana, tutashikishana adabu, tutafanya vyovyote vile. Lakini mimi ninamwomba Mungu kitu kimoja. Wakati mabadiliko ya nchi hii yanapotokea, mimi nishuhudie. Ninatamani sana watoto wangu wasiwe mimi, wasiishi maisha niliyoishi, wasipitie nilikopitia. Ni panga lililokatwa kutokea nyuma ya shingo yangu. Tena panga butu. Ni mateso ambayo siwezi kuyaelezea yote. Sijaeleza mimi kila kitu, kwa sababu nikieleza ninaweza nikamaliza mpaka muda, mpaka kesho saa hizi nitakuwa sijamaliza. Lakini ninataka mtu mmoja aliyeelewa, aliyeona hii situation, iwe yuko kwenye taasisi za serikali, najua wako wengi sana hapa, na ebu please, mimi sihitaji fidia kama ambavyo watu wengi wamenishawishi, bwana kadai fidia. Hata watu wa kanisani kwangu wamefikia hapo, lakini mchungaji wangu mimi aliniambia kitu kimoja, akasema aliyeruhusu ya kupata ni Mungu na aliyekutoa ni Mungu. Kwa hiyo wewe ukidai fidia, maana yake hiyo vita ulipigana mwenyewe. Sasa kwa sababu hujapigana mwenyewe, mwachie Mungu akupiganie, ruhusu Mungu aendelee kukupigania. Usidhani kwamba unaweza ukadai chochote ukarudishiwa. Na akanikumbusha neno la Mungu linasema Mungu atarudisha ile miaka iliyoliwa na madumadu. Hasara yote ambayo nimeipata kwenye maisha inaenda kurejea. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi ninaomba, mimi ninaongeaga sana kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, nisije nikaendelea nikaanza kuwahubiria hapa mambo mengine ya imani zenu. Sitaki niguse imani za mtu, lakini kwa hakika mimi yaliyonikuta ni hayo kwa uchache sana. Niseme kwa uchache sana, yaliyonikuta ni hayo. Na kaka Benito, tafadhali nirudishe hii mic kwako, lakini nipo sana sana sana, na nipo na ushukuru mtandao sasa umetulia sana, ninaendelea kuwasikiliza na nitajibu pale ambapo utanitaka kufanya hivyo. Wewe kaka Beni, karibu.
Nimeshusha pumzi. Kikweli kaka Freedom, mimi nakushukuru sana. Kwanza nikwambie pole sana kwa yaliokusibu, lakini pia nikwambie nakushukuru sana kwa ujasiri na uthubutu wako wa kujaribu kushare nasi hii story yako. Inasisimua, inaogofya, inaleta hofu, inaleta wasiwasi, taharuki na kila aina ya madhila. Kikweli sina maneno mazuri ya kuelezea ni kwa namna gani kwambie tu asante.
Benito, sorry.
Aika, naam.
Naomba tu break kidogo kwa ajili ya Freedom, lakini pia kwa ajili ya watu wengine kabla hatujaruhusu maswali. Please naomba tu break kidogo.
This is Missing, But Not Forgotten.